Mtu mzima.
Mtu mzima ningejulikana serikali mpaka nikapewa livao mpaka mwalimu ananielewa. Wewe vipi?
Wewe mwanamke, wewe mbona unataka nini kwenye maisha yangu wewe?
Majogo, mbona wewe unanizuia jamani?
Unanitaka nini wewe?
Wewe unanitaka nini?
Wewe unakuja kuniambia mimi unataka nini wewe?
Mimi nimemwambia huyu ni mwanaume wangu.
Wewe Majogo, Majogo.
Mimi nimemwambia.
Wewe Majogo, nakuuliza mwanaume kwamba ni kitu gani?
Ana.
Mimi kama mtu
Majogo, kwa hiyo mwanamke huyu anakupatia nini?
Tulieni basi.
Tulia nini? Huyu anakupa nini cha maana ambacho mimi sina?
Hebu subiri. Vipi? Shida nini nyinyi?
Mama, sikia nikwambie.
Hapo kwenye mama bibi, shika adabu yako. Sio mama. Mama yuko nyumbani anakuna nazi.
Wewe si mama mtu mzima.
Mtu mzima ningejulikana serikali mpaka nikapewa livao mpaka mwalimu ananielewa. Wewe vipi? Mama, swala mama mamako yuko nyumbani.
Sikiliza.
Shida nini?
Umeona huyu Majogo, Majogo ni mwanaume wangu. Nashangaa kwa mtu alipotokea na kuja kuingilia anasema ni mwanaume wake.
Mwanaume wako kivipi?
Eti mwanaume tunaanza lini?
Mlianza lini?
Wewe unauliza mwanaume wako akwambia vizuri.
Huyu Majogo mama. Huyu ni mwanaume wangu mimi, tunatoka mbali na huyu.
Wewe Majogo, nani mwanamke wako kati ya huyu na mimi? Nani mwanamke wako?
Yaani Majogo huyu anakupatia nini?
Sema.
Wewe umeniangalia? Wewe Majogo.
Eti amekuangalia.
Wewe unaona mimi?
Kwa shepu ipi? Kwa sura gani?
Uona shepu na wewe, hakika wenye shepu na wewe utaenda.
Hebu sema.
Haya. Mmemaliza kumuonyesha show, sijui kumuonyesha umisi. Sasa tulieni. Tena mtulie niwaambie. Hapa mtapigana, mtatoana macho, shida bure mnajipa. Huyu bwana mimi ni mtu wangu. Na hapa ninapoongea na ujauzito wake miezi 2.
Mama
Toba. Sasa mtauana bure mna tuondoke.
Goodbye. Makubwa. Yaani huyu si mama mtu mzima wewe anakuja na mimba ya Majogo.
Sina shangaa.